Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ambacho pendwa kinachobeba anwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Siku kama ya leo ni kipindi ambacho kinachukua matukio ambayo yalijitokeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia matukio ya mwezi 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matukio ya mwezi 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa mwanzo mwanzo kabisa na matukio yetu haya, ukiwa na channel yetu pendwa ya Kishki TV ambayo inakuletea vipindi mbalimbali, mmojawapo katika kipindi chako fi mithli hadha al-yawm, nikiwa mimi ndugu yako msimulizi wa kipindi hichi Salim Qasim al-Qahtani. Na leo biidhnillahi taala tutazungumzia matukio na tutakuja kuzungumzia vile vile sehemu nyingine mawalidi, watu waliozaliwa siku kama ya leo, na wafiat, na wale ambao waliokufa siku kama ya leo. Maeneo kama hayo ndio maeneo makubwa ambayo tutaweza kuyashikilia katika kipindi chetu cha leo biidhnillahi taala. Ramadhani ya mwezi 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni yaumu rabi min shahri tasi, tutasema siku ya 4 katika mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Huwa al-yawm, ambayo ni siku ambayo hii inahesabika ina baadhi ya matukio mbalimbali tutakusudia kuyataja katika siku ya leo biidhnillahi taala. Ahdath. Tukio la mwanzo, ar-Rasulu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqidu awwal liwa li Hamza ibn Abdul Muttalib. Mtume wa Mwenyezi Mungu ananyanyua bendera ya mwanzo kunyanyuliwa kwenda akimpa Hamza bin Abdul Muttalib kwa ajili ya itiradhi ya Quraish, kwenda kuzuia msafara wa Quraish. Mtume wa Mwenyezi Mungu amepata habari kwamba Abu Jahali ndio alikuwa na msafara huu ukiwa na watu 30 takriban, ukitokea zake Sham ukielekea zake Madina, afu ukielekea zake Makka. Mtume Mwenyezi Mungu alipata habari zile, akamtuma Hamza bin Abdul Muttalib aende akachukue mali zile. Na achukua mali zile kwa sababu nyingi jamani. Sio kusema kwamba Waislamu kwa ni waporaji, la. Achukua mali zile Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu tofauti tofauti. Moja hapo, walipotoka Makka mali zao zote zilichukuliwa na Makuraishi hawa hawa kina Abu Jahal. La kwanza. Lakini la pili, Mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe ashahama, kashaporwa kila kitu na masahabi zake, wamekuja sufuri yadaini, hawana chochote wanachomiliki. Wapo Madina. Kila siku wanakuja, mara wanakuja chukua wanyama, mara wanakuja kuchoma mitende. Ugomvi wa kila siku hauishi. Sasa unapopambana na adui katika mambo ya kivita, mojawapo ni kumdhoofisha kiuchumi. Kwa leo vile anavyomfanyia Mtume wa Mwenyezi Mungu, na wao Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wakipita na misafara yao anawadhoofisha kiuchumi, lakini na kuchukua kile cha kwake ambacho walikichukua kule. Kwa leo msafara huu ulikuwa kiongozi wake ni Abu Jahali, wakiwa na watu 30 takriban. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu kama alivyojua naye akatuma kiongozi wa ala rasi 30 rajula min almuhajirin, akiwa kiongozi ni Hamza, li'tiradhi ir Quraish allati kanat biqiyadati Abi Jahl ala rasi 300 rajul. Afwa, Abu Jahl alikuwa na watu 300 rajul, alikuwa na watu 300, ila Mtume wa Mwenyezi Mungu alipeleka akiwa na watu 100. Illa annahum lam yaqa bainahuma qital wala muwajaha, kutokea vita. Kulikuwa na mtu aliingilia katikati ya msafara huu, ikawa na mtu ambaye ni mwenye kuheshimika na mapatano ya pande zote mbili, akaweza kuzuia vita, lakini msafara ule ungetekwa na Hamza ibn Abdul Muttalib. Tulimzungumzia Hamza imani katika baadhi ya matukio yake, kwa akipigana na panga mbili, tena panga zenye uzito ambazo kama ni wewe na mimi ungeambiwa uzibebe, basi ngaba unyooshe miguu hapo kama umepakata mtoto alafu uziweke. Lakini yuko akipambana akiwa ameshika panga mbili. Akatumwa mara ya mwanzo kabisa kikosi namba 1, bali wanasema wanachuoni ilikuwa ni mwaka wa kwanza hijiria mtume tangu ahame.
Japo ni matukio ya mwisho mwisho. Wanasema wengine ilikuwa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu ashama Madina na miezi 6 akatuma kile kikosi. Na hichi kikosi kutuma kuna faida nyingi, moja wapo ni kusoma jiografia ya Madina, lakini pia nyingine ni kuwafahamisha wale makabila kabila ambayo yuko karibu na Madina kwamba kumeingia nguvu mpya. Lakini pia ni kutengeneza suluhu na kutengeneza mawasiliano na kutambua makabila ambayo yanazunguka Madina. Jingine pia ni watu waliambiwa muda mrefu, kufu waidiakum waqimu salat, msipigane. Kwa ile kuwatoa pia ni kuwafanyia maandalizi. Na ni kweli baada ya mwaka kumalizika, mwaka wa pili ikatokea vita vya Badri. Lakini vile vile katika jambo jingine ambalo limetajwa katika kipindi hichi, asema biikhtiyari ibn yab'athu jayshan lighazwi bilad ar-Rum. Siku kama ya leo ya mwezi 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndipo ilipopelekewa kutuma jeshi kwenda kupigana na Waroma baada ta'rid min al-faqih Abi Bakr al-Hanafi, baada mwana wa chuoni anaitwa Abi Bakr al-Hanafi kumshikilia kiongozi wa dola ya Kiislamu kwamba hawa watu kwa ujeuri hapa walipofika katika mambo yao, basi kuna haja kubwa sana ya kuweza kuwapa adabu. Wa Abi al-Hasan ibn Ali ibn Isa wa Abi ad-Diqaqi al-Hanbali biqiyadati akhihi Abi al-Qasim. Hawa ndio waliosimamia mpaka kwamba Waislamu kipindi hichi watoke waende wakawapige Waroma kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo walikuwa wakiyafanya. Lakini vile vile katika baadhi ya matukio ambayo yanatajwa, na ndugu yangu mtazamaji, wakati mwingine kuna matukio yanarudi. Tulizungumzia kipindi kilichopita kwamba tutazungumzia kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala, kwamba siku kama ya mwezi 20 na kitu ndio Waislamu walirudisha Antakia. Lakini hivyo hivyo tunakuta kwamba siku kama ya leo ya mwezi 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu ndio waliweza kurudisha mji ambao ulikuwa uko katika nchi, upo katika mikono ya Wakristo kwa miaka 170 takriban. Baadaye Waislamu wakaenda wakaukomboa, ukaingia katika mikono ya Waislamu ukarudi kwao. Lakini vile vile katika baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyataja katika baadhi ya matukio makubwa ni baadhi ya mambo ambayo yanaonekana yalichukua nafasi kubwa sana katika kipindi hicho. Asema ishtial hariq mutaammad, ni kuweza kuwashwa moto kwa makusudi, fi akbar markaz islami, katika tusema kituo kikubwa cha Kiislamu fi Washington biwilayati almuttahida. Hichi markazi ya Kiislamu iliwashwa moto kwa maksudi katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulikuwa ni mwezi 4. Tukiangia katika eneo la pili, waliozaliwa siku kama ya leo kuna Ahmad al-Attar, faqihu muslim, mwanachuoni wa Kiislamu wa shairu Arabi Iraqi, ambaye ni mshairi wa Kiarabu katika nchi ya Iraqi. Vile alizaliwa Mustafa Kamil, zaimu watani Masri Uthmani. Alizaliwa mmoja katika baadhi ya viongozi wakubwa wa Mustafa Kamil, zaim watani Masri Iraq Uthmani. Vile vile alizaliwa Hussein Muannis, katib wa muwarikh Masri. Vile vile alizaliwa Raja Isa, mumathila Masria. Hawa ni watu ambao walizaliwa siku kama ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani siku kama ya leo. Siku kama ya leo kuna baadhi ya watu walikufa ambao ni watu mashuhuri. Alikufa Ziyad ibn Abi. Ziyad ibn Abi ni kiongozi mashuhuri sana na ndiye alikuwa maeneo ya Sham kabla ya Muawiya. Tuseme alikuwa mkuu wa mkoa wa eneo hilo ambaye ni Ziyad ibn Abi, qaid wa askari, kiongozi askari wa siasi, na ni siasi, ni mtu ambaye ameiva kisiasa. Alikufa siku kama ya leo. Siku kama leo alikufa Abdul Malik ibn Habib al-Qurtubi, alim wa faqih Maliki Andalusi. Alifariki mwanachuoni mkubwa ambaye aitwa Abdul Malik ibn Habib al-Qurtubi, alim wa faqih Maliki Andalusi. Na vile vile katika siku kama ya leo kuna baadhi ya watu ambao waliopatwa na matukio mbalimbali, walikuwa wengi sana. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani siku kama ya leo na matukio yake. Mimi ndugu yako msimulizi Salim Qasim Qahtani, naomba nikuage, tukutane biidhnillahi taala kwenye matukio mengine na siku nyingine biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.